Habari mpendwa mtazamaji wa KCLtv The Online Channel. Siku ya leo tumekutana na mama au mwigizaji bora nchini Tanzania. Kama mnavyojua, huyu ni mama mkubwa na alikuwa mama wa msanii mkubwa sana. Kwanza mama, shikamoo.
Marahaba.
Za siku.
Nzuri tu.
Jamani, huyu ni mama kama mnavyomjua, ni mama wa msanii mkubwa sana aliyewahi kutokea nchini. Mama, Watanzania kama Watanzania, watazamaji wanavyofahamu, wanafahamu kwamba Mama Kanumba yani watu wengi wanajua kwamba Mama Kanumba ni mtu gani. Hem, tuambie kwamba watu watakujua kwamba Mama Kanumba ni mtu aina gani.
Mama Kanumba ni mtu wa kawaida kama binadamu wengine. Basi, naye ni mwigizaji, basi.
Mama, nje ya uigizaji huwa unafanya kitu gani?
Nje ya uigizaji nina biashara zangu ndogo ndogo za kuweza kunisaidia kuendesha maisha.
Oh, unaweza kutuambia ni moja ya biashara gani ambayo huwa unafanya kwa upande wako? Samahani, lakini
Pale nyumbani kwangu nina frame yangu ya duka. Kwa hiyo kama siigizi nakaa pale kwenye kiduka changu. Nauza maji, nauza soda, nauza nini. Maisha yanakwenda.
huoni kama unapata changamoto sana unavyouza maji, unauza soda, watu waliokuzunguka vipi, huoni ile tabu ama?
Kwa kweli sioni taabu kwa vile ukiamua, yaani unaamua unafanya kazi yoyote mradi usiibe na mradi usivunje taratibu za nchi. Kwa hiyo unakuwa free tu.
Asa mama, tukiangalia mwanao alikuwa ni mwigizaji bora sana nchini na hamna aliyewahi kutokea kumpinga mwanao. Hem, tuambie ulimsapoti vipi kwa mwanao kufikia malengo ya hayo?
Kwanza ninapenda niwaambie kwamba mwanangu kipaji alipata kwangu. Wakati mimi nasoma sekondari nilikuwa mwigizaji Tabora. Nilikuwa mwigizaji, lakini kama unavyojua wakati ule unaigiza, hakuna malipo, hakuna, yaani unaigiza kama kujifurahisha tu. Baada ya pale nikaenda kazini, nikawa mama wa familia, nikawa nimeacha. Lakini nilivyomzaa Steven Charles Kanumba, kumbe ile mbegu ilikuwa imeota kwangu haikuoza. Kwa hiyo ikaenda kuota kwa Steven Charles Kanumba. Kwa kweli nilishukuru Mungu na nilimpa sapoti, na mara nyingi alikuwa akiigiza akirudi nyumbani ananiuliza, mama pale vipi, mama hivi. Nampa sapoti, walikuwa wanakuja na rafiki yake Rei, mama hapo umeonaje? Nikamwambia hapana, hapa mlikosea hivi, mlifanya hivyo. Baadaye akawa mwigizaji bora.
Jamani, mama anadai kwamba yeye alikuwa na kipaji, ndio maana mpaka sasa hivi tunaendelea naye na bado yuko ana hits kwenye upande wa filamu. Mama, unawashauri nini Watanzania au wale watu ambao wanaopenda kufanya filamu na wanawazuia watoto wao? Wewe kama mama ulimshauri mwanao ukampa support vipi kwa upande wako wewe? Unawashauri nini wazazi wengine?
Unajua zamani ulikuwa unaona mtoto akiwa mwigizaji atakuwa muhuni, akiwa mcheza muziki atakuwa mtoto msome. Unajua kipaji mtu anazaliwa nacho. Kuna kile cha kujifanyisha, lakini kuna kile kipaji mtoto anazaliwa nacho. Kwa hiyo mtoto kama mtoto wakati umemzaa ile jinsi anavyocheza anavyofanya hivi, unakuwa unaangalia huyu mtoto anaenda upande gani. Kwa hiyo vile anavyokuwa, cha msingi usimwachie, lazima umwambie mwanangu kusoma, elimu inasaidia, hata ukiwa na kipaji hiki lakini uwe na elimu. Kwa hiyo tusiwanyime uhuru watoto wetu kwa kile wanachokitaka, ili mradi hawavunji sheria. Kwa mfano kama mimi wa kwangu alianzia kwenye kwaya, alianzia kwenye ngoma shuleni primary, akaja kwenye kwaya kanisani, nikawa naona huyu tutaenda sawa. Baada ya pale akaingia kwenye uigizaji.
Jamani, mama anawashauri kwamba wazazi msiwabanie watoto wenu kama mnaona wana vipaji. Mama, niambie, wewe kama wewe unamwangaliaje Lulu?
Sina jibu.
Jamani mama, Lulu ni mtoto wako, si ndio? Jamani. Aya, ni msanii gani ambao unamkubali sana na unampenda kwenye tasnia ya filamu?
Actually wasanii wote nawapenda. Especially kwa sasa hivi mi napenda chipukizi, yani hawa ma underground.
Si unaona kwa mfano nimetoka Dar, nimekuja hapa Shinyanga, nimefurahi, nimekuta kuna vipaji kumbe vimejificha. Viko huku mkoani, lakini ni waigizaji wazuri sana.
Kama mnavyoona, tulikuwa na mama ila tuna mgeni mwingine. Baba, karibu.
Asante. Habari za muda mama.
Safi.
Mama Steve.
Jamani, katika movie hii, huyu ndo mume wangu.
Umeamkaje?
Mama anadai kwamba huyu ndo mume wake, yani kwenye movie ya Nafsi ndo anacheza kama mume wake. Baba, shikamoo.
Marhaba, habari ya kazi?
Nzuri. Baba, hem niambie, umejisikiaje kucheza kama mke wa mume wa mama Kanumba?
Kwanza nimshukuru Mungu kwamba Mungu ana makusudi yake. Mimi nimseme marehemu kijana wetu Kanumba, nilikuwa ni shabiki wake mkubwa sana. Na nilikuwa napenda kitu alichokuwa kikifanya, japo amenikuta katika tasnia, lakini nilikuwa shabiki wake. Kwa hiyo leo hii ninapomwakilisha kama baba kwa mama aliyemzaa, nashukuru. Jambo la kumshukuru Mungu. Ni furaha ambayo siwezi kuielezea.
Baba anadai kwamba ni furaha kwa ajili ya kumsapoti mama kwa sababu ya mwanae kwenye hii tasnia ya filamu. Baba, hem niambie ni changamoto gani ambazo unapata kwenye upande wa filamu?
Changamoto kiukweli ziko nyingi, nyingi sana. Changamoto ya kwanza, mwigizaji nafikiri kwa Tanzania yetu hii bado hajapewa kipaumbele na heshima. Na ndio maana unaiona hata kama serikali ina sera inayohusu sisi, kama vile bado imesahaulika sahaulika. Hawajafikiria kitu. Kwa hiyo kupitia humo tunapata changamoto nyingi sana. Tunadhalilika na nini basi. Hali kama hizo tunapoteza haki zetu. Nakuta wazee kama sisi tunajitoa kwenye mafamilia yetu kuja kufanya kazi hii kama kazi nyingine, lakini bado unaona kama hajapewa kipaumbele. Changamoto ni nyingi sana mama, siwezi kuzielezea hapa.
Baba, wewe kama msanii na umedai kwamba kuna changamoto nyingi, mlichukua hatua gani kama wasanii, yani hatua ipi ambayo mlichukua ili serikali iwaelewe?
Tuna vyombo vyetu vya BASATA, COSOTA. Kuna wakati tukisema sema sana basi wanaamua kutuita kwenye vikao vya hapa na pale, lakini vinakuwa ni vikao vya kisiasa. Nikijaribu kuangalia mimi naona kama ni vikao vya kisiasa hivi, kwamba wanasubiri muda fulani ufike basi waseme na sisi, kwa sababu wanajua wasanii ndio watu wanaowapeleka wanasiasa wengi serikalini kwenye madaraka, na bado hawajawatendea chochote. Kwangu mimi kwanza nikiangalia BASATA na hivyo vyombo vingine vinavyohusu wasanii, naviona kama jiji linavyoboresha huduma zake, kama vile walivyoleta Dar es Salaam mwendo kasi wakazitoa zile costa, ndivyo wangetakiwa kuifanya BASATA na COSOTA hiyo. Watuwekee basi na sisi mwendo kasi ambayo inatufanya tutoke mahali pengine na kwenda kwingine, tujulikane basi, tuheshimiwe katika nchi. Unajua sisi ndio tunaowaweka wanasiasa wote popote. Hawezi kusimama tu akaongea uongo wake pasipo sisi kuweka burudani na watu wakamsikiliza huo uongo anaosema, hata kama ni ukweli, lakini makweli ni machache sana wanaoyafanya. Nimpe sifa sana Mheshimiwa Rais wa nchi hii huyo, na mimi ni role model wangu. Sasa nikwambie, huyo mtu sijui nisemeje, huyo ndio kasema ukweli kati ya wanasiasa wote waliowahi kufika. Sasa ifikie wakati wanasiasa watambue kwamba sisi wasanii, pasipo sisi hawezi kusimama jukwaani. Watupe heshima yetu basi kama wasanii. Na mimi nalisema kwa uchungu, wajue kuanzia uchaguzi unaofuata watupe heshima yetu kama wasanii. Tunapowapa madaraka wanatudharau, wanafanya nini? Ni vitu ambavyo mimi sivipendi kiukweli.
Asa kama mlivyomsikia baba alivyoongea. Baba, tungependa kujua Kwanza jina lako ni nani? Jina halisi, tuachane na jina la usanii.
Jina halisi mimi naitwa, nililopewa na wazazi wangu, Robinson Samson Murimi. Ni mwenyeji wa mkoa wa Mara, lakini katika tasnia hii natumia jina la Ngosha Mchele au Mbatimbati. Nilikuwa Futuhi, Star TV, nikawa TBC Babatan, Channel 10 Babatan, lakini pia ni mwigizaji wa muda mrefu, nimecheza hata siri ya mtungi nikiwa headmaster, nimefanya vitu vingi vipo.
Na hapa Ilifront umekuja kwa ajili ya kazi gani?
Nimekuja kwa ajili ya tamthilia inayochezwa na Freedom Fighter, kampuni ya Freedom Fighter inaitwa Nafsi. Na mimi ni baba katika filamu hii. Nataka Watanzania wajue kazi zetu tunazozifanya na wazipende.
Baba, unawashauri nini watazamaji au Watanzania na wanafilamu?
Na washauri sasa warejee kwenye tasnia, kwenye filamu zetu, kwani tumegundua ni wapi tulipojikwaa. Na kiukweli baada ya kugundua ni wapi tulipojikwaa, tumerekebisha. Sidhani tena kama wataona upuuzi uliokuwa ukifanywa, na kama basi watauona upuuzi wataona kwa wachache wetu, basi hao ndio wawachukie. Lakini sasa tumekuja kwa mtindo mwingine tofauti kabisa, na washauri wapende kazi zetu.
Asante. Mama, tuambie jina lako halisi na jina la kazi unatumia jina gani?
Mimi jina halisi naitwa Flora Mtegoa, lakini jina lilozoeleka Tanzania nzima wananiita Mama Kanumba. Na mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Kagera, ila Kanumba alikuwa Msukuma. Mimi kiukweli napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali yangu ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli na kwa Mheshimiwa Mwakyembe kwa jinsi walivyoweza kuona kilio changu, machozi yangu kwenye mikataba hii iliyopita, wakaweza kuirudia. Kwa kweli nawashukuru, na nashukuru Steps Entertainment, hata kama ni kidogo, lakini kwangu mimi ni kikubwa, nimefarijika. Maanake nilikuwa naona movie za mwanangu, lakini nilikuwa sifaidiki chochote. Hivi hapa nawatangazia kwamba Steps wamenilipa haki yangu chini ya uongozi wa awamu ya tano. Kwa hiyo naishukuru sana serikali yangu, naomba waendelee kutupigania. Hivi ninavyoongea bado kuna makampuni mengine ambayo hayatoi ushirikiano, lakini naamini kutokana na hili Mheshimiwa Mwakyembe atasikia, ataendelea kutushika mkono kuhusu haki zetu sisi wasanii.
Mama, unawashauri nini watazamaji na wasanii wengine?
Mimi nachowahasi wasanii, tunapouza kazi zetu tusiuze na haki yetu. Hii ndio nayo tutesa. Kwa mfano mimi marehemu Stephen Charles Kanumba nisingekuwa maskini, lakini kwa vile uliuza na haki, lakini sasa hivi serikali imeliona hili, hauzi haki yako. Nisimsahau bosi wangu Freedom Fighter aliyenileta Mwanza, namshukuru sana, ameniona, amependa kazi yangu na ndio maana niko hapa. Jamani, nitakuwa sina fadhila. Jamani, huyu ndio mume wangu Baba Steve.
Jamani, niseme kitu. Mimi niwaambie Watanzania, jamani, waiamini serikali iliyopo kwenye madaraka inafanya. Serikali iliyopo madarakani inafanya, waipe nafasi. Na ingewezekana mimi ningemwapia Mungu, sijui akanielewa, angelikuwa ni rais wa milele tu huyu baba kabisa.
Na kweli anavyosema Baba Steve hapa kwenye movie, mimi kwa kweli, mimi kama mimi, kwanza awamu ya tano kesi ya mwanangu kimeeleweka, haki za mwanangu kimeeleweka, eh? Kwa hiyo mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati na kura yangu ya ndio awamu ya tano.
Jamani, asanteni. Ulikuwa na mimi Helen B wa KCLtv. Hapa nilipo tuko na mama yangu na baba yangu. Asante.
Bye.
Bye.